Maisha na nyakati za Sarah Baartman ni hadithi ya kusikitisha sana ya mwanamke huyu wa Khoikhoi ambaye alichukuliwa kutoka Afrika Kusini na kisha kuonyeshwa kama kituko kote Uingereza. Karibu kwenye Fun Facts, na leo tunaizungumzia stori ya Bibi Sarah. Wakati Sarah Baartman mwenye umri wa miaka 20 alipopanda mashua ambayo imemchukua kutoka Cape Town hadi London mnamo mwaka wa 1810, alijua kwamba hangeweza kuona tena nyumbani kwao. Hata aliposimama pembeni mwa mashua na kuangalia nchi yake ikitoweka nyuma yake, Sarah hakujua kuwa ile ndio ilikuwa picha ya mwisho ya kuiona ardhi ya baba zake. Bibi Sarah hakujua kuwa ule ulikuwa ni mwanzo wa yeye kufanyika onyesho la picha za utupu na onyeshwaji wa jinsia ya mwanamke mweusi kwa zaidi ya miaka 100 mbeleni. Picha zake zilipewa jina la The Hottentot Venus. Neno Hottentot ni neno la Kiholanzi. Hottentot Venus lilikuwa ni jina lililotolewa kwa msululu wa wanawake weusi walioonyeshwa katika maonyesho ya udadisi wa watu tofauti tofauti na wazungu walichochea ngono nchini Uingereza na Ufaransa mwanzoni mwa karne ya 19, wakionyesha picha za utupu za huyu Bi Sarah Baartman. Zamani neno hilo lilitumika kuwadharau watu wa kale wa Khoisan wa Afrika Kusini. Mnamo mwaka wa 1814 Sarah alipelekwa Ufaransa na kuwa kitu cha utafiti wa kisayansi na matibabu ambayo uliunda msingi wa maoni ya wazungu juu ya jinsia ya mwanamke mweusi. Alikufa mwaka uliofuata, lakini hata baada ya kifo chake Sarah Baartman alibaki kuwa kitu cha uchunguzi wa kisayansi kwa wakoloni. Kwa jina la sayansi walitengeneza plastiki ya mwili wake kisha wakatoa skeleton yake baada ya kukata ubongo wake na uke. Wakaichuna ngozi yake na kuiweka kwenye chupa kwenye jumba la makumbusho la Musée d'Homme huko Paris. Sehemu zake za siri na sehemu nyingine za mwili zilionyeshwa hadharani kwa miaka 160 hadi hatimaye zilipoondolewa kwenye kuonekana mwaka ule wa 1974. Mnamo mwaka 1994, wakati huo Nelson Mandela aliomba mabaki ya Baartman yarudishwe nyumbani, yani Afrika Kusini. Na mnamo Januari mwaka wa 2002 mabaki ya Baartman hatimaye yarudishwa Cape Town ili kuzikwa kwa heshima ipasavyo. Mimi ni Mtu Poa na hii ni Fun Facts. Tukutane wakati mwingine. Hakikisha umelike, comment, lakini pia share kuonyesha appreciation. Bye bye.